Gani ndugu yangu mpendwa, awali ya yote na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kukaribisha tena katika kozi ya nyaraka za Mtume Paulo kwa Wakorintho. Na kama ilivyo kawaida, bado tupo katika Wakorintho wa kwanza sura ya 4, na leo tunaingia katika kipengele cha mwisho kabisa cha somo letu ili katika sehemu hii ya kwanza, yaani sehemu inayohusu mgawanyiko kutoka sura ya kwanza mpaka sura ya 4. Leo mjadala wetu utatoka katika sura ya 4 mstari wa 14 mpaka mstari wa 21, mstari wa mwisho kabisa katika sura hii ya 4. Lakini kabla ya kuanza kujadili, tusome. Mwandishi Paulo anaandika akisema, siandiki hayo ili kuwatahayarisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi. Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Basi nawasihi mnifuate mimi. Kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa. Basi wengine wamejivuna kana kwamba siji kwenu, lakini nitakuja kwenu upesi nikijaliwa, nami nitafahamu si neno lao tu walilojivuna, bali nguvu zao. Maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno, bali katika nguvu. Mnataka vipi? Nije kwenu na fimbo, au nije katika upendo na roho ya upole? Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14 mpaka wa 21. Katika mstari wa 14 anasema, siyaandiki hayo ili kuwatahayarisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao. Anaposema siandiki hayo, yapi? Mambo gani? Bila shaka ni maonyo yote aliyokwisha kuwaonya tangu sura ya kwanza hadi sura hii ya 4. Hakuwaonya hivyo kwa lengo la kuwatahayarisha, kwa maana nyingine kuwahaibisha. Hilo halikuwa lengo lao, kutaka kuwaaibisha, kuwadhalilisha. Hilo halikuwa lengo la Mtume Paulo anapowaandikia maonyo haya. Badala yake aliwaonya kama baba, lakini sio baba tu, bali kama baba anayewapenda watoto wake. Maonyo kimsingi ni ishara ya upendo. Mithali sura ya 3 mstari wa 12, maandiko yanasema pale, kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, kama vile baba mwanawe ampendezaye. Mithali sura ya 3 mstari wa 12. Pia Mithali sura ya 13 mstari wa 24 inasema, yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe, bali yeye ampendaye humrudi mapema. Mithali sura ya 13 mstari wa 24. Waebrania sura ya 12 mstari wa 6 vile vile anazungumza akisema, maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. Yesu katika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 19, Yesu aliliambia hivi kanisa la Laodikia. Sikiliza, anasema, wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Yesu akizungumza na kanisa la Laodikia. Kwa hiyo maonyo au adhabu kwa kawaida si jambo linalofurahisha, lakini ni jambo linalohitajika kwa ajili ya ustawi wetu sisi kama wanadamu. Ni wajibu kimsingi, ni wajibu wa mhubiri yoyote kuwakemea waumini wanaokwenda kinyume na utaratibu. Ni wajibu wa Mhubiri huyo. Paulo alimwagiza Timotheo akisema katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 mstari wa 2, alimwagiza akimwambia hivi: karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Timotheo wa pili sura ya 4 aya ya 2. Ndivyo Mtume Paulo alivyomwagiza Timotheo. Kwa hiyo ni wajibu. Kwa hiyo mhubiri anapaswa kuonya pindi moja anapoona viashiria vya dhambi. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 7, utakumbuka pale, ama ukisoma kwa muda wako utaona Mungu anamtahadharisha Kaini, anamuonya Kaini akimwambia kwamba kwa nini sura yako imekunjamana? Ukitenda mema utapata kibali. Anamwambia lakini kuwa makini, kwa sababu dhambi inakuotea, iko mlangoni na inakupasa uishinde. Kwa hiyo ni wajibu wa mhubiri kuonya pindi anapoona kuna viashiria vya dhambi miongoni mwa waumini wa kusanyiko anapohudumu. Lakini jambo lingine ni wakati gani anapaswa kuonya? Pindi ni wakati anapoona kuwa kuna dhambi katika kanisa miongoni mwa waumini, kama si wote wanatenda dhambi, anapaswa kukemea dhambi hiyo mara moja. Mhubiri asiyekemea viashiria vya dhambi au dhambi, basi hiyo inamaanisha kuwa hawapendi watu wake, na bila shaka yeye mwenyewe anatenda dhambi. Yakobo sura ya 4 mstari wa 17 anasema mtu anayejua kutenda lililo jema lakini asitende, kwake yeye huyo ni dhambi. Kwa hiyo kimsingi Paulo aliwaonesha upendo kwa kuwaonya. Alipokuwa akiwaonya alionesha upendo. Tofauti na hapo, kama angekuwa hawapendi angewaacha tu wapotee, lakini sivyo ilivyokuwa kwa Paulo. Katika mstari wa 15, anaandika akisema kwamba kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi, maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Kwa hiyo katika aya hii Mtume Paulo anaonesha kuwa yeye alikuwa baba yao, lakini ubaba wake haukuwa ubaba wa kimwili, isipokuwa ni ubaba wa kiroho. Alikuwa baba wao au baba yao kiroho, eh? Na vile vile alikuwa ni baba wa Timotheo au Timotheo kiroho. Katika Wakorintho hii wa kwanza sura hiyo hiyo ya 4 mstari wa 17 anaonesha hilo, lakini vile vile katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya kwanza mstari wa 2 na mstari wa 8, sehemu zote hizo anaonesha kuwa anamtaja Timotheo kama mwanawe, na waraka wa pili wa Timotheo vile vile sura ya kwanza mstari wa 2 anamtaja Timotheo kama mwanaye. Kwa hiyo ni mwanaye kiroho ama kiimani. Sasa kivipi watu hawa walifanyika kuwa watoto wa Paulo? Kivipi? Anasema mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo kwa njia ya Injili. Aha, hapo tunapata majibu kuwa aliwazaa kwa njia ya Injili. Tunaona hilo pia katika Matendo sura ya 18 hususani aya ile ya 8 kwamba Mtume Paulo yeye ndiye aliyewahubiri na watu wale wakaamini, wakabatizwa, wakawa Wakristo. Kwa nini walikuwa Wakristo? Ni kwa sababu Paulo aliwahubiri. Yeah. Kwa hiyo kwa kitendo hicho kinahesabika kama ni watoto wake kiroho. Hivyo Paulo kama baba alikuwa ana haki ya kuwaonya watoto wake kwa sababu yeye ndiye aliyewazaa. Kwa hiyo anakuwa na haki ya kuweza kuwaonya. Katika aya ya 16 anasema mnifuate mimi. Aya ya 16 mstari mfupi tu hapa, anasema mnifuate mimi.
Kivipi waweze kumfuata na kwa nini waweze kumfuata? Sasa swali la kwa nini, aya ya 15 tayari imejibu hiyo, ni kwa sababu yeye ndiye aliyewazaa. Kila mzazi bila shaka angependa mtoto wake afuate nyayo zake. Anazungumza hilo pia katika sura ya 11 mstari wa kwanza. Lakini kivipi watu hawa watamfuateje? Aya ya 17 inajibu swali hili. Hebu tusome pale katika aya ya 17. Anasema, kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa. Kwa hiyo amemtuma Timotheo kwa lengo gani? Kwa lengo la kuwakumbusha njia zake katika Kristo, yaani njia za Paulo katika Kristo. Sasa njia hizo ni zipi? Kulingana na Paulo ni mafundisho. Angalia, anasema atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo kama vile nifundishavyo. Kwa hiyo njia hizo ama njia hizo ni mafundisho kwa mujibu wa Paulo, lakini ni mafundisho ambayo anayafundisha katika kila kanisa. Kauli ya namna hii ya kwamba anafundisha katika kila kanisa, yaani kila anachokifundisha katika kanisa la Korintho ndicho anachokifundisha katika kanisa la Waefeso, ndicho alichokuwa anakifundisha katika makanisa ya Galatia, ndicho alichokuwa anafundisha katika makanisa mengine yote alimokuwa anapita, ya Thesalonike na mengine yote, ndicho anachokizungumza. Kauli hii pia unaweza kuipata katika sura ya 7 mstari wa 17 pale anapozungumza kuhusu masuala ya ndoa pale. Lakini vile vile katika sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa pili anapozungumza kuhusu masuala ya changizo. Kwa hiyo kimsingi anachokisema hapa Paulo ni kwamba yeye hakuwa na mafundisho tofauti, isipokuwa alikuwa ana msimamo katika mafundisho. Kile kinachofaa kufundishwa kwa Wakorintho ndicho alichokifundisha kwa watu wengine wote, hakuwa na kigeugeu. Kwa hiyo mafundisho yanayozungumziwa hapa ni yale yanayohusu Injili na sio maelekezo kwa watu binafsi. Maana kuna maelekezo, kuna nyaraka zingine za Mtume Paulo zina maelekezo kwa mtu mmoja mmoja. Sasa sicho anachokizungumza hapo, wala azungumzii kuhusu maoni, la hasha. Anazungumza kuhusu mafundisho ya Injili, mafundisho yanayohusu Injili. Kimsingi hairuhusiwi kwa wahubiri kufundisha tofauti na mafundisho ya Kristo na mafundisho ya mitume. Hairuhusiwi kabisa. Katika Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 9 anasema, mtu akifundisha Injili tofauti na ya mitume, mtu yule iwe ni malaika ama iwe ni watu wa kawaida, basi alaaniwe. Kwa hiyo hairuhusiwi. Katika Ufunuo sura ya 22 mstari wa 18 na 19 anasema haturuhusiwi kuongeza wala kupunguza katika maneno yaliyoandikwa katika waraka ule. Kwa hiyo hivyo ndivyo anavyosema. Kumbuka katika aya ya 6 aliwaambia kuwa yeye na Apolo walifundisha kwa mfano. Tulijadili hilo tulipokuwa tunajadili kuhusu hilo katika sura hii ya 4 mstari ule wa 6. Sawa. Kwa hiyo walipaswa kuiga mifano hiyo, mifano ambayo yeye Mtume Paulo na Apolo bila shaka na Kefa vile vile, namna walivyokuwa wakihudumu, namna walivyokuwa wakiishi kama Wakristo, namna walivyokuwa wakifundisha. Hivyo ndicho hasa mtume anachowaambia watu hawa wamfuate yeye. Kwa hiyo moja ya njia hizo za Paulo katika Kristo pia zinapatikana kwa muda wako, unaweza kusoma katika Matendo sura ya 20 mstari wa 26 mpaka wa 27. Kisha unaweza kusoma mstari wa 31 Na baadaye unaweza kumalizia kusoma mstari wa 34 mpaka mstari wa 35. Unaweza kuendelea kujifunza namna ambavyo Paulo alivyokuwa akienenda katika Kristo, mambo ambayo Wakristo hawa wa Korintho walitakiwa kumfuata. Bila shaka mimi na wewe pia tunatakiwa kufuata njia hizo za Paulo, ikiwa ni pamoja na mitume wengine. Njia zao katika Kristo, sio njia zilizo nje ya Kristo, la hasha. Njia zao katika Kristo ndizo tunazotakiwa kuweza kuzifuata. Katika aya ya 18, aya ya 18 mpaka aya ya 21, aya ya 18 mpaka aya ya mwisho kabisa ya 21, Mtume Paulo anawaambia kuwa atakwenda kwao, atawarudia tena. Utakumbuka katika Matendo sura ya 18 mstari wa 11, Mtume Paulo alikaa kwa Wakorintho hawa, au alikaa huku Korintho kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 6, kisha baadaye akaondoka. Lakini baada ya kuondoka kwake kutoka Korintho, matatizo haya yaliweza kuibuka. Kwa hiyo lengo lake kuu la kurudi tena huko Korintho ni ili awaonye wale wanaojivuna. Anasema hivi, anasema basi wengine wamejivuna kana kwamba siji kwenu. Hii ni tabia ya wanadamu karibu wote tu, hususani wengi wanadamu walio na majivuno. Kuna watu wengine wanajivuna wakijisifu kana kwamba mtu yule hawezi kurudi. Waswahili wanasema paka akiondoka panya utawala. Katika aya ya 19 anasema, lakini nitakuja kwenu upesi nikijaliwa, nami nitafahamu si neno lao tu walilojivuna, bali nguvu zao. Paulo kama baba alikuwa na shauku ya kwenda mapema. Kwa sababu gani? Anataka kwenda mapema, hataki kusubiri mpaka mambo yakaharibika zaidi kuliko yalivyoharibika wakati huu. Tatizo lolote lile kimsingi linatakiwa kushughulikiwa haraka. Yani tatizo pindi linapojitokeza linatakiwa kushughulikiwa haraka. Na hiki ndicho Mtume Paulo anachojaribu kukifundisha hapa anaposema nataraji kuja kwenu, ni anasema nitakuja kwenu upesi. Hana muda wa kupoteza Paulo. Kwa hiyo kuacha tatizo likae kwa muda mrefu kutasababisha usugu wa tatizo hilo na hatimaye maangamizi. Tatizo likiachwa muda mrefu linaweza kuzaa madhara makubwa zaidi kuliko tatizo lenyewe namna lilivyo. Kwa hiyo tatizo lolote linapojitokeza halitakiwi kusubiri, unatakiwa litatuliwe papo hapo bila kuchelewa. Waswahili wanasema raha ya kunywa supu ya pweza uinywe ikingali bado ya motomoto. Kwa hiyo hutakiwi kupoteza muda tatizo mpaka likakua. Pia alitaka kujua nguvu ya maneno yao inatokea wapi hasa. Maana watu hawa walijinasibu kuwa wao ni wenye nguvu, lakini mitume ni wadhaifu. Paulo hapa anaonesha utayari wake wa kuwakabili watu hawa kwa hoja, kwa kuwa walijiona kuwa wana nguvu kiroho. Kwa hiyo sasa anataka wakabili kwa nguvu ya hoja, aone nguvu zao ziko wapi. Sababu ya yeye kutaka kuona nguvu zao anaziandika katika aya ya 20. Anasema nini katika aya ya 20? Anasema maana ufalume wa Mungu hauwi katika neno bali katika nguvu. Ufalume wa Mungu ni kitu gani? Ufalume wa Mungu ni kanisa. Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 na wa 19 anaonesha hilo kuwa ufalume na kanisa ni kitu kimoja. Kwa hiyo muda mwingine anatumia neno ufalume, muda mwingine anatumia neno kanisa. Kwa hiyo ukisikia ufalume wa Mungu maana yake ni kanisa la Mungu. Hilo tutajifunza katika somo lingine kwa kina zaidi.
Anaposema sasa ufalme huo hauwi katika neno, nini hasa maana yake? Bila shaka hapa anamaanisha kuwa ni mafundisho au hekima za kibinadamu kulingana na muktadha tangu tulipoanza mpaka hapa katika sura hii ya 4. Neno hapo ni hekima za kibinadamu. Anasema kuwa ufalme wa Mungu unakuwa katika nguvu. Swali, je, ni nguvu gani? Nguvu anazozungumza ni nguvu gani? Kulingana na muktadha, nguvu hiyo ni Injili. Katika Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, Mtume Paulo alifundisha kuwa Injili ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Ndicho alichokuwa amekifundisha katika Warumi, katika kitabu hicho cha Warumi. Lakini vile vile mwandishi wa kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 aliandika kwa kusema kuwa neno la Mungu lina nguvu, tena akalifananisha kama upanga ukatao kuwili. Hivyo mtume anataka apambane na watu hawa katika neno la Mungu ili watu hawa wapate kujipima kama wana nguvu, kama walivyojidhani kuwa wana nguvu. Anataka akabiliane nao. Na Paulo alikuwa yuko vizuri kwenye hoja katika swala la neno la Mungu. Ni mtu ambaye usingetaka kuweza kupambana naye hata wakati mmoja. Lakini pamoja na hayo, safari yake hiyo bado ilitegemea majaliwa ya Mungu. Kumbuka amesema pale nikijaliwa. Kwa hiyo angejaliwa na nani? Angejaliwa na Mungu. Kwa kitendo hicho tu, Mtume Paulo hapo anafundisha kuwa kama wanadamu hatuna uhakika wa maisha yetu na shughuli zetu. Uzima wetu unamtegemea Mungu. Mafanikio ya shughuli zetu yanamtegemea Mungu. Yakobo akijadili kuhusu hilo alisema katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 16, nitasoma pale. Anasema, haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida. Walakini hamjui yatakayokuwako kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha utoweka. Badala ya kusema, sikiliza, anasema badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi na hivi. Lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu. Kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya. Yakobo sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 16. Yakobo anasema nini? Anasema kwamba maisha yenu ni kama mvuke, leo upo, kesho upo. Kwa hiyo tunachotakiwa kusema ni nini? Bwana akipenda. Unapotaka kusafiri ni heri ukasema Bwana akipenda tutaonana tena. Usijinasibu kana kwamba wewe umeweka mkataba na Mungu juu ya maisha yako au juu ya biashara yako. Kuna wengine wanashindwa kufika hata kanisani kwa sababu ya biashara, wanashindwa kumtumikia Mungu kwa sababu ya kazi, wanashindwa kukumbuka kwamba hiyo yote ni mvuke tu, bali Mungu ndiye mwenye kufanikisha. Katika aya ya 21 ya sura hii anawapa changamoto Wakorintho hawa ili wao wenyewe waweze kujichagulia. Anasema hivi, mnataka vipi? Anawauliza swali, mnataka vipi? Nije kwenu na fimbo au nije katika upendo na roho ya upole? Anaposema kuhusu fimbo, hana maana ya kwamba atakwenda kuwachapa, bali anatumia lugha ya picha kuelezea adhabu ya kiroho. Hiyo ndo hasa kusudi lake. Adhabu hii bila shaka ilimaanisha maonyo makali. Anaposema fimbo, fimbo ina ukali, sio? Kwa hiyo anaonesha kwamba ukali wa adhabu hii. Sasa nataka wajichagulie. Kwa hiyo mtume hapa anawapa fursa watu hawa kuchagua namna ya kukabiliana naye, kwa ukali au kwa upole, wachague wenyewe. Bila shaka maneno hayo Ukiyasoma kwa makini utaona jambo moja kutoka kwa Paulo. Utaona hisia aliyokuwa nayo Paulo wakati akiandika waraka huu. Katika waraka wake wa pili kwa Wakorintho alizungumza hali aliyokuwa anaipitia wakati akiandika waraka huu. Waraka huu wa kwanza. Katika Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 4 anaandika akizungumza hali aliyokuwa nayo wakati anaandika waraka wa kwanza. Anasema hivi, tunasoma: maana katika dhiki nyingi na taabu ya moyo niliwaandikia na machozi mengi, si kwamba mhuzunishwe, bali mpate kujua upendo wangu nilionao kwenu jinsi ulivyo mwingi. Mwisho wa kunukuu. Hiki ndicho alichokuwa nakipitia Mtume Paulo. Alikuwa amehuzunishwa mno kwa matendo ya Wakorintho hawa baada ya kuwa wamegawanyika na baada ya kuwa wameshindwa kushika mafundisho yake. Waraka huu wakati fulani unaitwa kuwa ni waraka wa machozi. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Paulo aliandika huku akiwa na huzuni nyingi. Kwa hiyo sura ya 4 mstari wa 21 inahitimisha hoja ya Paulo kuhusu mafarakano katika kanisa hili la Korintho. Kumbuka, tangu sura ya kwanza mpaka hii ya 4, Mtume Paulo anawaonya Wakorintho hawa kuhusu tatizo la mgawanyiko uliotokea katika kanisa hili la Korintho. Watu hawa walikuwa wamegawanyika na wakaanza kujiita kwa majina ya wahubiri badala ya kujiita kwa jina la Kristo. Mafarakano hayo yalitokea kwa sababu walikuwa wameacha mafundisho ya mitume na kugeukia mawazo yao binafsi. Wao wenyewe wakaanza kujiona kuwa wana uwezo wa kupambanua wenyewe, wakaacha kushikamana na mafundisho ya mtume. Biblia kimsingi imeundwa ili kuwaunganisha waamini wote wawe kitu kimoja. Wote wawe kitu kimoja. Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6 unaonesha jambo hilo. Na pale nasoma, nasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na Roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Hiyo ni Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Lakini iwapo watu wataacha Biblia na kugeukia mawazo yao, basi ni lazima kutakuwa na migawanyiko, na kimsingi hilo ndilo tunalolishuhudia katika ulimwengu wetu wa leo.